Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuihusia nafsi yangu suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alionekana katika msikiti wa Madina, anapanda katika membari yake. Kila akipanda alisikika akisema amin. Alisema neno hilo mara tatu. Baada ya kusali, masahaba kama kawaida yao wakamuuliza, ya Rasulullah, tumekusikia kila ukipanda ngazi moja unasema amin, kuna nini ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, amekuja Jibril na Jibril amesema maneno matatu, na akawa ananiambia kila atakapomaliza neno moja niseme amin. Jambo la kwanza, Jibril alipofika kwa Mtume Muhammad akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, man adraka wahid walidayhi, yoyote atakayediriki wazazi wake wawili, famata, akafa, fadakhala an-nara, akaingia motoni kwa sababu ya kukosa radhi za wazazi wake wawili, fa abadahu Allah, basi huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka mbali. Qul amin, e Muhammad sema amin. Mtume anasema faqultu amin, na mimi nikasema amin. Kisha Jibril akasema tena, ya Muhammad, e Muhammad, man adraka shahra Ramadan, yoyote atakayediriki kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, famata, akafa, falam yughfar lah, halafu akawa hajasamehewa, fa adkhala an-nar, akaingia motoni, wa abadahu Allah, Mwenyezi Mungu atamweka mbali mtu huyo. Qul amin, e Muhammad sema amin. Mtume anasema faqultu amin, nikasema amin. Qal, akasema tena Jibril, waman dhukirta indak au waman dhukirta indahu, na yeyote ambaye umetajwa mbele yake, falam yusalli alaik, hakukuswalia wewe, famata, na akafa katika hali hiyo, fadakhala an-nara, akaingia motoni, faabadahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka mbali mtu huyo. Sema amin. Muhammad akasema, nikasema amin. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imeandikwa katika vitabu vya Imam Bukhari na Muslim. Hadithi hii inatufundisha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe namba moja kabisa anaowapenda ni Jibril pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wanaomba dua kwa watu watatu. Mtu wa kwanza ni yule mtu ambaye amepata bahati kuwa na wazazi wake, lakini akaondoka katika ulimwengu huu hali ya kuwa wazazi wake hawako radhi naye. Jibrilu anainua mikono kwamba mtu huyu awe mbali kabisa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu anamwambia Mtume Muhammad, itikia amin. Hebu piga picha dua hiyo kama unaombewa wewe itakuwaje?
Na pia na sehemu ya pili, yoyote atakayepata bakti ya kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani zikaisha ama ikaisha kwake yeye na akafa hali ya kuwa hajasamehewa makosa yake, awe mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Dua hii anaomba Jibril, mwitikiaji ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwisho ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale anapotajwa. Ikawa wewe umegoma kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu uwe mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad anaitikia amin. Ni hakika dua hii lazima itakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo tujitahidi kadri ya uwezo tuwatii wazazi wetu wawili, na pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tujitahidi kadri ya uwezo tuhakikishe kuwa tunamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tufanye sana nyiradi mbalimbali na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal insana khuliqa halu'a idha massahu ash-sharru jazu'a wa idha massahu al-khayru manu'a illa al-musallin. Barakallahu lana bil-Qur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sehemu ya pili pale Jibrilu alipoomba dua kwamba mtu akipata bahati ya kuwepo ndani ya Ramadhan halafu akawa hajasamehewa, akaombewa dua baya kwamba huyu awe mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunachojifunza katika moja ya fursa zinazopatikana ndani ya mtukufu wa mwezi wa Ramadhani kama huu ni kupata kusamehewa. Kawaida mwanadamu anapokosea, mwenye akili timamu siku zote kosa lolote yeye analiona ni kubwa. Yawezekana mimi na wewe ikawa umemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miezi 11, ama unalo kosa lako moja umelifanya na wewe unajua hili kosa ni kubwa, mpaka ikafika mahala unaona hivi nitasamehewa? Hakika utasamehewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waja wake, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Na ukienda katika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote atakayetubu kwa makosa aliyoyafanya na akaomba msamaha kwa dhati na akatenda yaliyokuwa mema, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yale maovu yake atayabadilisha kuwa ni mema. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anamsamehe mja yoyote. Kwa hiyo usikate tamaa, kwa kuwa fursa hii imepatikana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pata nafasi, muombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usione hilo jambo kuwa ni kubwa kwako. Anahadithia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, yabna Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu lak, hakika yako wewe madamu siku zote unainua mikono kuniomba na huku unataraji, unaniogopa na unataraji nitakukubalia maombi yako na nitakukubalia msamaha wako, ghafartu lak, elewa kabisa bila ya wasiwasi nimekusamehe. Ala ma kana minka, juu ya yale ambayo uliyoyafanya wewe, wala ubali, na wala mimi sijali kwa ukubwa wa yale uliyoyafanya. Hapa katika hadithi hii, hadithul Quds ambaye anaisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaonyesha wazi kuwa yoyote aliyefanya makosa yoyote, yawe makubwa yatakavyokuwa, pata nafasi muombe msamaha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakubali na wala hajali umemfanyia kitu gani. Anaendelea kuhadithia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa Mwenyezi Mungu anasema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana as-samaa, laiti madhambi yako yangekuwa ni mengi kiasi cha kwamba mpaka macho hayawezi kufikia kujua urefu wake ama ukubwa wake, kiasi cha kwamba mpaka mbinguni madhambi ni mengi umeyafanya ya kumkera Mwenyezi Mungu. Thumma astaghfartani, kisha ukapata nafasi ya kuniomba msamaha mimi, ghafartu lak, elewa nimekusamehe. Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, innaka, hakika yako wewe, lau ataitani biqurabil ardi khataya, laiti iwe umefanya makosa yakawa mengi kiasi cha kujaza ardhi nzima, ujazo wa ulimwengu mzima na upana wake, ikawa wewe umejaza makosa yako tu ya kuniudhi mimi. Thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kisha ukafa hali ya kuwa hujanishirikisha na chochote, unamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu anasema la ataituka biqurabiha maghfira, wallahi wallahi, hakika nitakupokea siku ya kiyama hali ya kuwa nimekusamehe. E mwanadamu, kwa yote uliyoyafanya usiogope kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Pata fursa, kaa peke yako, sema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa uliyoyafanya. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, hakika atakusamehe. Kwa sababu maneno haya kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Qur'ani imethibitisha hakuna kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umemkosea halafu eti asikusamehe. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kutubia. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an ashabihi ajma'in, khasatan amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.